Mambo vipi mtazamaji wetu wa FGA TV, karibu sana katika kipindi chako namba 1 Tanzania, kipindi cha Kijiwe Soka. Na leo hii nimetembelea moja ya kijiwe maarufu hapa mjini kwa dada Sofia. Kubwa zaidi tutaenda kupata maoni ya wadau, wanaongelea vipi vilabu vyao. Yanga watambulisha uzi wao mpya, tutaenda kusikia wapo wanasema kwamba wamepigwa na wapo ambao wanasema uzi ni mkali, lakini bila kusahau Simba wanaendelea na usajili. Ateba wampa thank you, lakini Selemani Mwalimu ndani ya Simba. Mimi sina mengi, lakini kijiwe kina mengi, tuwe wote mwanzo hadi mwisho wa Kijiwe Soka. Karibu sana.
Twende kijiweni na Kijiwe Soka.
Ebana mtazamaji wetu wa FGA TV, kama mnavyoona nipo kijiweni, watu wanapata riziki, lakini tunaendelea kupiga story. Na kubwa zaidi tunajua imetuma chani kutofika fainali, lakini tunasema hivi, hatukati tamaa, bado kuna AFCON ya 27 na wanajeshi wetu wanajipanga kuelekea AFCON ya 27.
Naam, naam.
Lakini kubwa zaidi tutapiga story na wadau kujua, kwa maana tunaona Yanga wametambulisha uzi wao na wale wengine kuna mchezaji kaondoka, mashabiki watasema wanajisikiaje? Ebana, mambo vipi?
Safi kabisa, kama kawaida.
Kama kawaida. Kwa majina wanakuita nani?
Naitwa Yona.
Yona. Yona nani?
Yona Malima,
Yona Malima. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Shabiki wa Simba kabisa.
Wewe ni mnyama? Tumeona Simba msimu huu mmefanya usajili, mmeingiza maingizo mapya, Jonathan Sowah, Mohamed Bajaber na inavyosemekana iko official Selemani Mwalimu ndani ya wekundu wa Msimbazi. Unaizungumziaje timu yako?
Mimi vizuri tu kwamba timu, kwa sababu msimu wa mwaka jana tulikosa, lakini msimu wa mwaka huu kwa sababu tayari tumeshasajili wachezaji ambao wapo quality ya Simba, tutegemee mazuri.
Christian Leonel Ateba, ni wakati sahihi wa Simba kuachana na Ateba?
Sahihi.
Kwa nini? Wakati ukiangalia kwenye ligi kaingia lakini ana magoli 13. Unasemaje ni sahihi Ateba kuondoka ndani ya Simba?
Matarajio tuliokuwa nayo na tuliyoyapata yamekuwa tofauti, kwa sababu sisi yani Simba haitaki mtu akuja kusubiri, nataka mtu ambaye anakuja na sio yale kwamba anakuja kuipa matokeo pamoja na mafanikio. Kwa hiyo msimu huu Simba japokuwa tumecheza finali, lakini target yetu kubwa ilikuwa ni kuchukua kikombe cha ligi FA, alafu sasa mambo mengine kwa maana hii nani finali ya Federation kwetu ilikuwa ni kama ni zawadi, hatukutegemea kama tutafika huko.
Okay, msimu wa 25 26 unaiona wapi Simba ama unawaona wapi wana Lunyasi? Vikombe vitarudi Msimbazi?
Yaani katika vikombe vitatu kimoja lazima kije Simba.
Katika hivyo vikombe vitatu ni vipi na vipi?
Pamoja la kwanza ni ligi. Yaani ambao katika kitu ambacho hatutaki kufanya mchezo kwenye ligi.
Okay.
Maana hilo kwamba ndio lenye heshima. Hiyo ndio heshima ya Tanzania, heshima ya Simba, kombe la ligi kuu.
Sasa unamwona wapi mwalimu Fadlu Davids? Una uhakika ataileta furaha?
Kabisa. Kabisa. Kaja tu msimu mmoja akatupeleka finali shirikisho, mzee akikaa msimu mitatu minne. Sio tu kwamba yani tunaweza hata klabu bingwa unaweza kutuona si mbali.
Hata klabu bingwa unaweza ukatuona sisi mbali. Sasa unawaambia nini mashabiki wa Simba, wadau, wanachama na viongozi wote wa Simba ambao wanakutazama sasa hivi kupitia FGA TV?
Tuwe na ustamilivu. Tuwe na ustamilivu kwa sababu mechi za mwanzoni zisitutie pressure. Kwa sababu usajili umefanya na kocha mwenyewe. Pamoja na tumesajili wachezaji wengi. Kwa wachezaji wote hawezi kwa mechi ya kwanza ya pili wakatupa kile wanachotaka wana Simba. Ila kwamba tu waseme mpaka mechi ya tatu, ya nne, ya tano tutajua kwamba ni nini ambacho na tutajua nini maana ya Fadlu Davids.
Ebana, kikubwa ni uvumilivu. Baada ya mechi mbili tatu ndo tutajua nini ama maana ya Fadlu Davids. Ebana, unanidai ndugu yangu?
Mimi sikudai.
Hizi hapa. Nimemalizana na mwana Lunyasi wa kwanza, anakuambia uvumilivu ndo kitu ambacho kinahitajika. Njoo ndugu yangu Abaya Ubwela. Bro, mambo vipi?
Fresh.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Kwa majina wanakuita nani?
Kwa majina naitwa Damiani Mgata.
Damiani Mdata.
Naam.
Wewe ni shabiki wa timu gani bro?
Mimi ni shabiki wa Yanga lakini kwa mbali sana, yani uchambuzi siko vizuri.
Huo huo umbali ndo tunataka kuujua. Kwa nini umekuwa shabiki wa Yanga?
Yaani waga naikubali tu. Yanga mimi huwa naikubali tu.
Okay. Jana Yanga wametambulisha uzi wao mpya kuelekea 25 26. Umepata bahati ya kuuona?
Bado.
Bado hujauona?
Bado blaza.
Ila Yanga hatuagi vitu vibovu.
Na kwa kweli wako vizuri.
Au sio?
Yanga tuko vizuri, japo siko vizuri mimi kuielezea Yanga, lakini Yanga iko vizuri.
Au sio?
Kwanza na wachezaji wazuri kama mnavyoona Wachezaji wanatamba popote tu.
Okay. Mchezaji yupi wa Yanga ambaye unaona kabisa hichi ni chuma?
Mzize.
Clement.
Naam.
Ibana bro wangu anakwambia Yanga ni timu ambayo anaipenda japokuwa haifuatiliki vile, na mchezaji mkubwa ambaye anampenda ni Clement Mzize. Sasa bro, kwa kufupisha tu, msimu wa 25 26 unaiona wapi Yanga?
Yanga kwa kweli naiona kileleni muda wote. Ni ya moto. Ni ya moto. Kwanza Yanga sisi tunaamini kwamba hao wengine wataiga mazuri kutoka Yanga. Kwa hiyo Yanga ina mazuri daima. Naam.
Ibana bro anakwambia wengine wataiga mazuri kutoka Yanga kwa maana Yanga wana mazuri daima. Ibana bro, unanidai?
Baba situdai.
Hizi hapa. Ebana, kama mnavyoona napiga story na washikaji, napiga story na mashabiki hawa, mpira wanafuatilia, lakini asubuhi lazima kujitetea kwa maana njaa ina bouncer. Unaweza ukalala umeshiba ukaamka na njaa. Ebana, mambo vipi familia?
Fresh kabisa.
Kama kawaida.
Unyama ndugu.
Unatoa maoni yapi ama unazizungumziaje jezi mpya za Da Young African?
Ndugu yangu ni aibu. Yaani ni aibu. Walichofanyia mashabiki wa Yanga, viongozi, ile ni aibu hiyo.
Wewe zile jezi umeziona?
Hamna kilichobadilika, nimeziona.
Kwa hiyo unataka kusema Yanga wamepigwa ama?
Ni vitenge vilivyopita msimu uliopita. Kwa hiyo ndo wamefanya, yani walichokifanya ni kuna kaneno tu wamekaongezea pale basi wakawarudisha.
Ako kaneno ndo nataka mtazamaji wetu wa FGA TV ambaye hajabahatika kuiona jezi ya Yanga ajue ni kaneno gani kalichoongezeka.
Mimi sitaki hata kukataja, wenyewe tu waende waitafute ile jezi afu waiangalie.
Mtazamaji wetu wa FGA TV hataki kusema ni kitu gani kilichoongezeka kwenye jezi ya Yanga. Wapo wanasema jezi hazichezi. Watu wanaangalia Yanga kikosi chao bado kiko vile vile. Hili unalizungumziaje?
Ujue kitu kingine ninachotaka kukuambia kwenye mashabiki wa Yanga na Simba, watu ambao wanaongoza sana kwa kununua jezi, mashabiki wa Yanga ni sio muongo, wako vizuri. Ila sasa mashabiki wa Yanga wanavyojitahidi kufanya vile, wao wanaotolea kitu ambacho kinaeleweka. Kitu kikifika sokoni mtu akikiangalia tu achukue. Sio unawaletea kitu ni kitu tu ndugu yangu.
Okay. Sasa unawaambia nini mashabiki wa Yanga ambao umesema ni mashabiki ambao wanaongoza kwa kununua jezi? Unawaambia nini mashabiki wa Yanga?
Wajitahidi kubeba msiba wao, maana wao ni msiba wao, waubebe tu.
Bana, ndugu yangu mimi simdai, lakini anakwambia mashabiki wa Yanga mjitahidi mbebe msiba wenu, lakini mimi kwa maoni yangu naona jezi nzuri. Sijui mtazamaji wetu wa FGA TV unazionaje jezi? Naomba kupata ushauri wako, naomba kupata maoni yako. Je, jezi za Yanga wamepiga ama wamepigwa? Tuote kijiweni. Karibu sana. Bana, mambo vipi?
Bwana fresh kaka, Mambo fresh.
Kama kawaida. Kwa majina wanakuita nani?
Mimi majina maarufu naitwa Meja.
Jina maarufu wanakuita Meja. Wewe ni shabiki wa timu gani Meja?
Mimi Yanga wananchi.
Wewe ni mwananchi?
Yeah.
Wananchi naona mmetambulisha uzi mpya. Ila kuna watu ambao wanauponda wanasema kwamba mmeiga, yani mmekopi wa msimu uliopita. Hili unalizungumziaje?
Rudia kauli yako, umesema uzi.
Young African wametambulisha jezi zao mpya. Wapo mashabiki wanaosema sio jezi nzuri. Hili unalizungumziaje?
Yeah, ile sio jezi. Ule unaitwa mtoko bwana. Ile sio jezi baba.
Kwa nini unasema ule ni mtoko sio jezi?
Sasa jezi zinavaliwa na bukta.
Bana, ndugu yangu ananipa maswali magumu. Kwa hiyo nataka uniambie ile jezi ya Yanga unaweza kwenda kuombea mkopo?
Sio mkopo, tunaenda kuoa kabisa.
Bana, mtazamaji wetu wa FGA TV, kumbe wapo ambao wanaupenda ule uzi na wapo ambao wanakwambia sio jezi. Jezi unavaa na bukta, ule ni mtoko. Sasa unawaambia nini mashabiki ambao wanauponda uzi wa kwenda kuolea?
Sasa kwa hiyo mwanangu hapo, kwa mfano ulivyopendeza hapo, mtu akikwambia bwana hujapendeza, wewe utajisikiaje?
Mimi sijui kama nimependeza.
Yaani wewe sasa hivi hapo ulipo umependeza. Hapo mtu anakuja kukwambia bwana, hiyo nguo uliyovaa sio nzuri.
Mimi nikivaa kitu naamini ni kizuri.
Sasa acha ongee tu hapo.
Au sio? Bana mashabiki, mwanangu anasema acha tu waongee. Bana unanidai ndugu yangu?
Mwanangu mimi sikudai wala nini.
Hizi hapa. Bana nimemalizana na ndugu yangu shabiki wa Yanga, anakwambia jezi ya Yanga sio jezi. Maana jezi unavaa na bukta, lakini jezi ya Yanga una uwezo wa kwenda kuombea mkopo, una uwezo wa kwenda kuolea, una uwezo hata kama unadaiwa ukivaa jezi ya Yanga deni linaisha. Mimi wananiita Kapteni Mushi, Joakimu Mushi, mtangazaji wako kutoka FGA TV. Nikwambie tu, tuwe wote mwanzo hadi mwisho wa sport, tuwe wote mwanzo hadi mwisho wa Kijiwe Soka. Ebana, mtazamaji wetu wa FGA TV, ukimwona mtu kavaa jezi ya njano unajua tu kabisa huyu ni shabiki wa timu gani. Kama sio Mamelodi basi atakuwa Brazil, na kama sio Brazil basi atakuwa Mwananchi. Huyu bro wangu tutapiga naye story.
Atajitambulisha na kumjua kwa majina yeye ni nani. Bro, mambo vipi?
Fresh kama kawaida.
Kama kawaida. Kwa majina wanakuita nani?
Mimi naitwa Pembe Time.
Pembe?
Pembe Time.
Pembe Time.
Yeah.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi shabiki wa Yanga.
Shabiki wa Yanga.
Yeah.
Kwa hapa Tanzania.
Kwa hapa Tanzania.
Kwa nje ni shabiki wa timu gani?
Mimi kwanza klabu langu kubwa kabisa nje, yani chama nalikubali kwa nje ni Brazil. Alafu nikirudi katika upande wa vilabu mimi ni Chelsea, mashetani wa blue.
The Blues.
The Blues.
Joao Pedro.
Yeah.
Sasa bro, turudi hapa Tanzania. Tumeona Yanga mmetambulisha uzi mpya. Umebahatika kuona?
Nimebahatika kuona na nahitaji kuupata. Vipengele tu vidogo vidogo, lakini
Vipi, kuna watu wanasema kwamba huu uzi wa safari ni kama mmepigwa, yani mmekopi uliopita. Hilo unalizungumziaje?
hayo ni maneno yao, kwa sababu hayo ni maneno ya makolo. Makolo wao wanaogopa. Wanaposikia Yanga, Yanga ndo klabu mama ambaye imeilea Simba. Simba ni mtoto wa Yanga na hawezi kukohoa kwa chochote. Yaani aje kivyovyote anabebwa. Yeye wao bingwa kukimbia. Anatukimbia sisi kwa sababu anajua akiingia kwenye game anakula za kwake.
Okay. Tumeona safari hii mmefanya usajili, kuna kina Musa Bara Conte. Unazungumziaje labda kiufupi huu usajili wako kuelekea 25 26, kwa maana mna deni ya kubakisha vikombe vyote ambavyo mmechukua msimu huu?
Sisi vikombe vyote vinabaki kwa sababu kwanza klabu letu limejiandaa, viko vizuri, wachezaji wako vizuri, tumesajili watu wa vizuri, na wewe mwenyewe umeangalia katika game ile manani majaribio, watu wametangulia dakika moja wakaona tausha maliza.
Rayon Sports dhidi game ambayo anaizungumzia bro wangu ni Yanga dhidi ya Rayon Sports ambayo tuliona Yanga walifanya comeback. Inakupa kiburi sana bro.
Kwa sababu gani unaamini kwamba wachezaji wanajua wana majukumu gani wakiwa uwanjani wanataka kufanya nini?
Okay.
Na umeona wenyewe vijana wadogo wanavyonyamburuka, yani neno ni tishio. Na mwaka huu tunakuja na msimu mpya. Yaani atakayejichanganya mzee atakula 8, 7, hiyo ni kawaida.
E bana, atakayejichanganya mbele ya mwananchi anakula 8, anakula 7. Sasa neno moja la mwisho, unawaambia nini watazamaji wetu wa FGA TV kuhusu Yanga?
Wakae waitazame Yanga, ndio klabu bora. Ukitaka burudani, ukitaka furaha, amia Jangwani, kwani upate shida, utapata vidonda vya tumbo bure. Watapiga piga blow blow na nini, lakini nini, ila Yanga ndo mambo yote yani.
Okay. E bana, mtapiga bra bra, mtapata vidonda vya tumbo. Amini Yanga, kwa maana Yanga ndo furaha ya maisha. Bro, unanidai
Hapana, sikudai.
vipi?
Shwari shwari.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Kwa majina wanakuita nani?
Naitwa Eric P.
Lirudie jina lako mtazamaji wetu wa FGA TV apate kulisikia vizuri. Unaitwa nani?
Eric Luvanga.
Eric Luvanga. Nimepata tetesi kwamba wewe ni shabiki wa Yanga, ni kweli?
Kido kido.
Kido kido.
Yes.
Okay, Yanga mmetambulisha jezi zenu. Tumeona kuna watu wanazoziponda, kuna watu wanasema mbona ni sahihi, kuna watu wanasema mmekopi. Hili wewe unalizungumziaje kuelekea msimu wa 25 26?
Ubaya ubwela wana wasiwasi kwa sisi tutawakanda vizuri. Kwa hiyo ndio maana sasa hivi wametulia. Sisi Mohamed Hussein tumemweka pale atusaidie timu, yani anaongeza kidogo, sio kivile sana.
Okay.
Umeona bwana, lakini kidogo Aucho kidogo nimenuna kidogo kwa sababu Aucho kama wamemtoa pale kidogo kuna kagap kidogo.
Kuna Musa Bara Conte.
Conte sio mbaya, nadhani vijana ya Simba wa Yanga tumesajili vizuri, vijana wadogo wadogo wa moto moto kabisa. Kwa hiyo nadhani mambo yatakaa vizuri.
Sasa unazungumziaje hii jezi? Maana kuna jezi moja imeandikwa pembeni kwamba walisepa tarehe fulani. Unaizungumziaje hii jezi?
Yani ubaya ubwela walikimbia kile kipigo. Waliona mwanangu goli 8 wanaona la zikawa za moto katoka nduki. Bwana.
Sasa unawaambia nini mashabiki wa Young Africans kuelekea 25 26? Neno moja.
Mimi nadhani sisi wana Yanga tuko vizuri. Kwanza nawapa uhakika kabisa kuwa sisi tuna ushindi. Tunawapiga makolo wetu kama kawaida na tunaenda kimataifa zaidi.
E bana, ndugu yangu anakuambia tutawapiga makolo yetu na tutaenda kimataifa zaidi. Bro, ndivyo anavyosema, sio maneno yangu, ni maneno ya shabiki wa Yanga. Msije mkanihukumu vibaya. Mimi ni mwandishi, kazi yangu ni kuchukua tu maoni ya wadau, ni kuchukua tu maoni ya mashabiki. Kubwa zaidi tunajua Simba wanaendelea kusajili, Yanga wanaendelea kusajili, na kubwa zaidi wametambulisha jezi zetu. Na kama hujaiona jezi ya Yanga, mtazamaji wetu wa FGA TV, fanya juu chini, hebu uzione hizo jezi, alafu mwenyewe uta comment, je, ni nzuri ama mbaya. Mimi wananiita Captain Mush, Joakim Mush.